Nimeanza kuhudhuria hapa toka mwaka juzi.
Ndio.
Babangu alikuwa amepata stroke mwaka jana, mwaka mzima.
Ndio. Mwaka mzima.
Nikawa nafuatilia maombi kila kongamano nipo naandika maombi matatu, maombi 12. Mpaka kufikia Jumapili nikala keki kwa ajili yake.
Ndio. Baba yako
Babangu mzazi yupo, amekuja amekaa pale.
yuko wapi?
Yuko pale.
Kala keki kwa ajili. Njoo baba, sogea nawe hapa. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Alikuwa na shida gani?
Alipata stroke mwili mzima.
Mwili mzima. Aha. Alikuwa hawezi kufanya nini?
Alikuwa hawezi kutembea, yani kila kitu ni hapo hapo. Kuna kaka yangu ambaye ni mdogo kwangu, namuita kaka. Ndo alikuwa ananisaidia kuuguza. Mimi nakuja huku nachukua mafuta na maji napeleka, anakaa Temeke. Hali ikaenda ikazidi kuwa mbaya mpaka akatobolewa kwenye taya kwa ajili ya kusaidia mdomo kuinuka. Kwa sababu ulikuwa unazidi kushuka. Picha ninayo.
Ndio huyo hapo.
Ndio, ndo baba yangu hapa.
Alikuwa amelala. Aha.
Hapo alikuwa na hali mbaya mbaya sana, hata kuongea alikuwa hawezi kitu hapo hapo.
Ndio.
Nikawa nazidi kumpa moyo ingawa alikuwa haamini.
Alikuwa haamini baba.
Nikawa nazidi kumjenga kiroho, kumpa imani, na bahati nzuri alikuwa anajua mambo ambayo nilipitia mimi. Kwa hiyo akawa anazidi kujengeka kiimani, lakini ana sita. Mpaka akawa na sita.
Ana?
Lakini mpaka Jumapili nikamwambia baba, kula keki kwa ajili yako.
Aha.
Yaani najua kabisa ni kila mimi keki ndo mtoto wako wa kwanza.
Ndio.
Ina maana wewe unafunguliwa na uzao wako.
Aha.
Akasema ni kweli, nikamwambia ni kweli, niko Kawe saa hizi, maana ilikuwa Dodoma.
Aha.
Kwa hiyo nikawa nimekuja Jumamosi. Jumapili nikala keki, ibada ya pili.
Aha. Ndio.
Jumapili usiku nimeondoka nikaongea naye sana. Nikamwambia naomba endelea kutumia vitu vya kiroho nilivyokuletea, akasema sawa. Jana nimekuja tena kwenye ibada.
Aha.
Namshukuru Mungu, jana kuna maombi matatu nilikuwa nimeandika kwenye simu, nilishindwa kuyaleta kwa sababu nilikuwa mbali. Jana niliyainua kwa imani.
Aha.
Kufika usiku baba ananipigia simu kwa mkono wake kwa mkono wake kwenye simu yangu naongea naye, ananiambia kesho nakuja Kawe.
Kwa mkono wake.
Nikamwambia baba, utakujaje wakati huwezi kutembea? Labda nikuletee gari. Akaniambia hapana, nataka nifanye mazoezi kwa mara ya kwanza kupanda daladala.
Aha.
Baba amepanda daladala kutoka Temeke mpaka hapa, na ndo huyu hapa sana.
Mwenyewe ametembea.
Namshukuru Mungu sana sana sana.
Pigia Yesu makofi. Njoo hapa, njoo hapa na babako. Kakako yuko wapi?
Kakangu hajaja, yuko kazini, ameshindwa kuja.
Njoo hapa. Njoo na babako hapa. Njoo, njoo, njoo huko. Unaweza kumuona mzee anatembea? Haleluya. Ay, anapanda ngazi. Njoo hapa baba. Alikuwa atembei. Jumapili umekula keki kwa ajili yake.
Alikuwa atembei kabisa.
Kwa ulipokuja Jumapili alikuwa amelala.
Alikuwa amelala kitandani.
Ukala keki na ukatumia nini kule nyumbani?
Nilivyokula keki nikampigia simu wakati nakula keki, nikamwambia baba, nakula keki kwa ajili yako.
Walikuwa wanamshikia simu.
Wamemwekea simu loud speaker.
Usiku wa jana anakupigia simu mwenyewe.
Yeye mwenyewe kwa simu yake anayo mfukoni, na alikuwa anaitumia mdogo wangu kuwasiliana naye, lakini akanipigia kwa simu yake.
Itoe baba. Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Naomba mafuta hapo.
Pia anasema alikuwa hawezi kuongea, sasa hivi anaongea vizuri.
Alikuwa hawezi kuongea vizuri.
Alikuwa hawezi kabisa kuongea kwa sababu walimtoboa kuweka waya kwa ajili ya kunyanyua taya,
Walikutoboa. Okay.
na kidonda kikawa kinaoza, lakini baada ya kutumia mafuta na maji kidonda kimepona, na sasa hivi anainua taya vizuri.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Yesu amekuponya, utukufu kwa Mungu aliye hai. Nenda ukamtukuze Mungu. Na wewe umebarikiwa na familia yenu. In the mighty name of Jesus, I bless you. Amen. Nenda ukafanikiwe.
Right now is our time to